Ni dakika chache baada ya saa 12 jioni, adhana ya kuashiria kufungua saumu kwa Waislamu imefika. Waislamu wanaungana na Wakristo wa Katoliki, Waprotestanti na viongozi wa kijadi kufuturu pamoja. Kundi la vijana liliandaa tukio hilo la kijamii ili kuwaleta pamoja Waislamu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati ambapo Waislamu wanafunga kila siku kuanzia alfajiri hadi jua kutua. Na pia kilikuwa kipindi ambacho Wakristo wengi walifunga siku 40 za Kwaresma, wakikumbuka matukio yaliyotokea ikiwa ni pamoja na kifo cha Yesu Kristo. Jamii husitisha vikwazo vyote vya kidini. Kundi la vijana linahamasisha dhana ya kutekeleza imani ya kila mtu wakati wakiheshimu zile za wengine. Abdel Kadir na Nicole wamefurahishwa na juhudi hizi.
J'ai décidé de venir à cette lecture collective parce que bon,
Niliamua kuja katika tukio hili la pamoja kwa sababu linatia moyo.
c'est très intéressant.
Wakristo, Waislamu, sote ni wamoja.
Ça veut dire qu'on est tous pareils.
Kabla ya kuzungumzia dini, tulihitaji kuhamasisha kuishi pamoja.
Avant de mettre les religions, ça veut dire qu'on peut tous vivre ensemble.
C'est une très belle initiative.
Ni juhudi kubwa. Kwa kweli nimeridhishwa. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki, lakini kwa kweli ilibidi lifanyike.
C'est très important.
Amos Zong Naba ni Mkristo wa dhehebu la Kiprotestanti. Anasema angependa kuona mengi zaidi ya haya.
J'allais dire confessions religieuses, et ces confessions religieuses vivent dans une parfaite harmonie.
Tunajua kwamba kuna madhehebu mengi ya kidini katika eneo na wanaishi kwa maelewano mazuri.
C'est important que les Burkinabés puissent se souder.
Ni muhimu kwa raia wa Burkina Faso kushikamana pamoja, na pia ni muhimu kuwa na aina ya mipango au juhudi kama hizi.
C'est important d'avoir ce type d'initiative qui montre que le vivre ensemble.
Mahamadi Quadraogo anaamini kwamba watu wa Burkina Faso wanaweza kuendelea kuishi kwa amani licha ya kuwepo na mchanganyiko wa dini tofauti.
Donc l'idée, c'est vraiment se retrouver au-delà.
Wazo hapa ni kuungana zaidi licha ya tofauti zetu, uhusiano wetu wa kidini na kusema kwamba sisi ni wa Burkinabe. Burkina Faso ni nchi yetu, sisi ni familia moja. Wacha tuwe pamoja, mkono kwa mkono. Sisi ni wa Burkinabe kabla ya kuleta swala la udini. Burkina Faso ni nchi yetu, ni nchi ambayo inatubeba sisi.
Angalau zaidi ya watu 1,000 walishiriki katika iftar ya pamoja kulingana na waandaaji katika tukio ambalo linafanyika kwa mwaka wake wa pili pekee na litaendelea kufanyika katika miaka ijayo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.